Leo hii tunazungumza ni msimu wa 9 wa mashindano haya. Manufaa ama faida kubwa ambayo imeonekana, kwanza tulisema ni kuupa nafasi vijana kuweza kuonekana. Hili limekuwa dhahiri kabisa. Vijana wengi ambao wametoka kwenye ligi ambazo za chini kabisa wamekuwa wakipata nafasi ya moja kwa moja kusajiliwa ama timu za ligi daraja la kwanza ama timu za ligi kuu. Wapo wachezaji wengi ambao walipata manufaa hayo. Kevin Sabato maarufu kama Kiduku kwa msimu wa kwanza akichezea timu ya Bajalo ambayo ilikuwa mabingwa. Baada ya hapo yeye alitoka kwenye timu ya ligi daraja la kwanza kipindi hicho ya Mwadui, na alikuwa mfungaji bora kule. Alipokuja akafanya vizuri na Ndondo Cup, moja kwa moja akaenda kwenye timu za ligi kuu. Lakini wapo wachezaji wengi ambao wamenufaika na Ndondo Cup, maarufu kama Nado Idi Sulemani ambaye pia ameacha legacy yake kwenye michuano hii, amefanya vizuri sana. Goalkeeper Mandanda alitoka moja kwa moja Mlalakuwa Rangers akaenda Mbeya City, anafanya vizuri mpaka hivi sasa. Wapo wachezaji wengi ambao wamefanya vizuri, lakini wazo la kwanza lilikuwa ni kuwasaidia wachezaji kupata nafasi, lakini kadri miaka ilivyozidi kwenda malengo yakaongezeka. Baada ya kugundua kulikuwa kuna changamoto nyingi sana za uongozi, makocha wote hao walihitaji mabadiliko, na Ndondo Cup ikawa ni sehemu ya kuwafanyia wao mabadiliko makubwa. Leo hii tunazungumza, ukiziangalia timu ambazo zinashiriki michuano hii ya Ndondo Cup, timu karibu zote zina makocha ambao wamesoma, wana vyeti, yani makocha ambao wanatambulika na shirikisho la soka hapa nchini TFF. Hayo kwetu sisi ni mabadiliko makubwa sana ambayo yamekuja na Ndondo Cup, kutoka timu za mtaani ambazo zilikuwa zinaongozwa na masela tunaitana hivyo, ama washikaji ambao wanapenda mpira, lakini sasa hivi ukiangalia idadi kubwa ya timu zina makocha ambao wanatambulika, wamepita katika kozi mbalimbali. Kwetu ni moja kati ya mafanikio makubwa sana. Lakini ukienda hata kwenye uongozi wa timu, kutoka kwenye wale washikaji ambao wako mtaani, kwa sababu wao wanaojua mpira basi wanakuwa wanazisimamia timu, kwa sababu Ndondo Cup ilikuwa inaongozwa kwenye misingi rasmi ya mpira wa miguu, tukajikuta moja kwa moja tunabadilisha fikra za wale washikaji ama wauni kufata taratibu za mpira, kwa sababu kwenye mechi za ndondo zinafata taratibu zote za kimpira. Mapema kabisa lazima kuwe kuna kikao cha maandalizi ya mchezo, lazima timu ije pale ionyeshe itatumia jezi gani, lazima timu iwe na daktari wake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mbali tu ya kuwasaidia wachezaji kuonekana, lakini tukajikuta tunatengeneza viongozi bora katika timu kuanzia ngazi ya mtaa, lakini pia tukajikuta tunatengeneza makocha ambao baadaye wanajiendeleza, leo hii wanazisimamia hizi timu. Lakini mbali na hivyo pia tunafanya kazi na viongozi wa vyama vya soka vya wilaya na mikoa. Kutokana na hilo tukajikuta pia nao pia wanaingia kwenye mfumo sahihi.
Mwaka huu zawadi yetu sisi kwa bingwa itakuwa ni milioni 20 na mshindi wa pili atachukua milioni 10. Na hatuna mshindi wa tatu kama ilivyo kawaida ya misimu miwili iliyoisha. Tunachokifanya wale ma semifinalist au wale zile timu mbili ambazo zimetoka kwenye hatua ya nusu finali, basi kila timu itapewa zawadi ya shilingi milioni 2. Na tutakuwa na zawadi zingine nyingi ikiwepo zawadi ya kikundi bora cha ushangiliaji. Kama unavyojua sisi tunathamini sana hivi vikundi ambavyo vinakuja kuamshaamsha kutoka kwenye timu mbalimbali. Kwa hiyo na wenyewe watakuwa na zawadi ya shilingi milioni 1. Na zawadi zingine of course zitajitokeza kadri tunavyozidi kupata wadau, kwa sababu bado tuna wadau wengi tunaongea nao kuhusiana na masuala mazima ya udhamini na kadhalika. Lakini sehemu ya pili ambayo nataka nizungumze sasa hivi, tumekuwa na kawaida kwamba timu zetu hizi tujaribu kuliangalia swala la timu zetu. Timu zetu nyingi zinatoka mtaani na ukiangalia hali yao ya kiuchumi inakuwaga sio nzuri sana. Basi sisi kama waandaaji na wasimamizi wa mashindano haya tukasema basi kwa mwaka huu tumeruhusu timu zote zitafute wadhamini wao, na wakishapata wadhamini of course tutakaa nao chini kwa kuangalia ili tusije kugonganisha wadhamini na kuwaruhusu mdhamini huyo atakaa kwenye jezi nyuma kama wanavyokaa wadhamini wengine. Kwa hiyo tumeruhusu kwa mwaka huu. Kwa hiyo hii ni sehemu mojawapo ambayo tumezipa nafasi timu kuweza kupata kipato kwa ajili ya kuweza kujiendesha na kuweza kufanya vizuri kwenye mashindano haya.
Lakini ukiacha hayo, mwaka huu tumeamua kwenda nje ya Dar es Salaam. Kuna baadhi ya mikoa ambayo tayari mpaka sasa hizi tumepata uthibitisho wao wa ushiriki kwa maana ya mikoa ifuatayo. Tuna Dodoma. Kwa hiyo mwaka huu watu wakazi wa Dodoma wakae mkao wa kula, tunakuja. Lakini vile vile tuna Mwanza. Mwanza tulishafanya, lakini tunarudi tena. Kuna kipindi cha kati hapa tulisimama, lakini tunarudi tena Mwanza. Kwa hiyo na wenyewe Mwanza wajiandae, Ndondo Cup inakuja. Lakini vile vile kuna Shinyanga, na wenyewe vile vile wajiandae, Ndondo Cup inakuja. Tuna Njombe, Njombe pamoja na Mtwara. Kwa hiyo kwa uchache ni hiyo mikoa ambayo mpaka sasa hivi imeshathibitisha ushiriki wao katika Ndondo Cup. Kwa hiyo taratibu zingine za kiutendaji na uandaaji zinaendelea.
Kubwa lililotuleta hapa leo ni kutambulisha rasmi kwamba michuano ya Ndondo Cup 2022 itaonyeshwa rasmi kupitia chaneli yetu ya michezo ya TV3. Na ilivyokuja wazo la kwamba ni nini kingine ambacho kwa upande wa sports, local tournaments za sports, tuliwaza swala la ndondo na tukaona ni watu ambao tunaweza kupatana nao kwa sababu moja kuu. This time around Mkazuzu amezungumza kwamba kuna timu kutoka mikoani, na ikumbukwe kwamba kisimbuzi ambacho kina watumiaji wengi zaidi Tanzania ni StarTimes. Makofi tafadhali. Na kwa sababu gani? Sababu kubwa ni kwamba kwanza ni rahisi au ni nafuu kutumia kuanzia, kwa sababu sisi ndio kisimbuzi pekee ambao unaweza ukaamua leo timu yako inacheza ukalipia kwa siku au ukalipia kwa wiki au mwezi. Kwa hiyo kwa matukio tulivyokaa chini na uongozi wa Ndondo Cup tukasema sisi tuko pamoja na tumeamua twende pamoja kuweza kuionyesha Ndondo Cup 2022.
Karibu TechFix Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu IC, Integrated Circuit na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC, sakiti ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu. Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba 224, au wasiliana nasi kupitia nambari 0754690690 au 0687169333. Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629072046.